Shule ya Msingi Holy Childhood, mahafali ya 10 ya darasa la 7 mwaka 2022, risala ya mwalimu mkuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa mapadri na watawa wote, Mheshimiwa mwenyekiti na wajumbe wa kamati ya shule, waheshimiwa walimu na wafanyakazi wote wa shule, wazazi na wahitimu na wazazi wote, wanafunzi wanaohitimu na wanafunzi wote, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema Kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Utangulizi. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha nyote katika mahafali ya 10 ya darasa la 7 mwaka huu wa 2022. Tunaye furaha kubwa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka zake anazotujalia kila siku na hasa afya ya roho na mwili hadi kuiona tena siku kama hii ya kihistoria katika shule yetu. Karibuni katika mahafali ya 10 ya darasa la 7 ya mwaka huu 2022. Aidha, tunawashukuru wanafunzi wa AGWA kwani ndio wanaotupatia fursa ya kukaa hapa na kuwapongeza kwa juhudi zao za miaka 7 hapa shuleni. Pia tunawashukuru wazazi na walezi kwa kutupatia nafasi ya kushiriki katika malezi kwa wahitimu wetu wa siku ya leo. Tunatoa shukrani za dhati na za pekee sana kwa ushiriki wa mgeni wetu rasmi katika hafla hii, kwani ameacha shughuli zake nyingi za kitume na kutupatia nafasi ya kipekee kushiriki katika mahafali hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajua kwamba umeacha shughuli zako nyingi za kitume na kuja kusherehekea pamoja nasi. Pongezi nyingi sana na shukrani kwa upendo uliotuonyesha siku ya leo. Historia ya shule. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule hii ilianzishwa na shirika la kimisionari la Evangelizing Sisters of Mary mwaka 2000 kama shule ya chekechea na baadaye mwaka 2007 kama shule ya msingi na kupewa namba ya usajili KL 02/3/008. Aidha, tumshukuru Mungu kwa kujalia baraka na neema zake kwa kuanzisha shule mahali hapa. Pia tunashukuru wale wote waliotuunga mkono kwa kuanzisha shule hapa Kilacha kwa ajili ya kuisaidia jamii inayotuzunguka kupata elimu bora na maadili kwa maisha yao ya watoto wetu na taifa la kesho. Uwezeshaji wa ujenzi wa madarasa na majengo yaliyopo umefanikiwa kutokana na jitihada za watu mbalimbali wakiwemo masista waasisi wa shirika la kimisionari la Evangelizing Sisters of Mary. Aidha, uongozi wa shule unawashukuru walimu na walezi wote ambao wameshiriki kwa hali na mali katika malezi ya watoto hawa ambao leo hii tunawaaga rasmi wakiwa wameiva kiakili, kimaadili, kiroho, kiafya na hata kifikra, tayari kuendelea na masomo yao ya sekondari hapo baadaye na kuwa raia wema na wazalendo wa nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanafunzi wanaohitimu darasa la 7 leo walijiunga na shule hii mwaka 2016 kutoka sehemu mbalimbali mkoani Kilimanjaro na mikoa mingine hapa Tanzania. Wapo wavulana 31 na wasichana 37, jumla wakiwa 68. Na hao ndio wahitimu wa leo ambao baada ya muda mchache tunakuomba watunuku vyeti na zawadi mbalimbali. Mafanikio. Taaluma. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuanzia mwaka 2013 hadi 2021 ni jumla ya wanafunzi 581 wa darasa la 7 waliohitimu katika shule hii, na ufaulu ulikuwa mzuri kwa wastani wa daraja la A na B, na wote walichaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kwa masomo ya sekondari katika shule mbalimbali hapa nchini Tanzania. Shule ilianza kama chekechea kwa mwaka 2000 na darasa la kwanza mwaka 2007. Mitihani ya moku ya kata, wilaya, mkoa na kutoka mikoa mingine imetupa matumaini makubwa mwaka huu, na hivyo kutokana na matokeo hayo tunaamini watafanya vizuri mtihani wa taifa waliofanya siku mbili zilizopita. Mafanikio mengine ni pamoja na taaluma bora inayotolewa na walimu wetu mahiri, wabobezi na wenye taaluma ya vitendo zaidi kuliko nadharia, wataalamu katika maadili kwa watoto na kutoa ushauri nasaha, kushiriki michezo mbalimbali ikiwemo UMITASHUMTA na michezo ya kirafiki na shule za jirani. Wanafunzi hao wameimarika kiroho, kimazingira, kitaaluma, kimaisha Na hasa ukakamavu na ujasiri wa kutenda bila woga na kujiamini. Miundombinu. Tunayo miundombinu ya kutosha na mandhari nzuri yenye mazingira mazuri ya shule ambayo ikiwa kama kivutio kwa wadau wetu na hata kwa wanafunzi, kwani inawaamshia hamasa ya kujifunza zaidi na kwa utulivu. Watoto hawa wamejengewa uwezo mkubwa wa kujitegemea, hasa kujisomea wenyewe kwenye maktaba ya shule wakati wa vipindi vya ziada. Pia wamejifunza somo la TEHAMA na wapo wataalamu wazuri waliobobea katika matumizi ya kompyuta na wanaweza kutumia kompyuta bila kuelekezwa na mtu yeyote wanapopewa kazi mbalimbali. Shule yetu ni mojawapo kati ya shule zilizobahatika kupata mfumo mpya wa teknolojia mpya ya kufanya kazi na hata mitihani kwenye mishikwambi, yaani tablets. Watoto wote wanajifunza na kufanya mitihani yao kwa kutumia mishikwambi. Michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanafunzi hawa wanayo bidii katika michezo na hasa mashindano ya ndani ya shule panapohitajika. Katika mashindano ya michezo ya UMITASHUMTA walishiriki hadi ngazi ya wilaya. Kutokana na changamoto ya kupata ushirikiano kutoka kwa wazazi, ni vigumu kushiriki ngazi za juu zaidi. Ili kuwajengea wanafunzi wetu dhana ya utunzaji wa mazingira, tunaotesha miti ya kivuli na matunda ili kuboresha mazingira yetu. Tunawashukuru wanafunzi hawa wahitimu wa leo hasa kwa moyo wao wa kujitoa na kujituma katika kuyalinda, kuyatunza mazingira ya shule. Tunawatakia kila la heri na mafanikio katika kuendeleza na kuboresha mazingira yao yanayowazunguka popote watakapokwenda katika ujenzi wa taifa na hasa katika masomo yao ya sekondari. Ni matarajio yetu kwamba kadri siku zinavyoendelea ndivyo mazingira yatazidi kuwa mazuri na ya kuvutia. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, zipo changamoto nyingi zinazoikabili shule yetu, nataja japo chache kwa ufupi. Shule yetu ni ya kutwa na ni kwa ajili ya kuwawezesha watoto kupata malezi shirikishi, yaani mtoto, mzazi na mwalimu. Inamaanisha kuwa hawa watoto, wale watoto hawa katika umri wao mdogo waweze kulelewa na wazazi wao wakishirikiana na mwalimu na mtoto mwenyewe. Baada ya muda katika malezi haya shirikishi, ipo changamoto ya baadhi ya watoto kuwa na kazi nyingi za jioni mara watokapo shule na hivyo kukosa muda wa kujijengea dhana ya kujifunza wao wenyewe. Hivyo basi kuna ulazima wa kuwa na hostel au bweni kwa miaka ijayo ili kuweza kuwapa wanafunzi wote wa madarasa ya mitihani kukaa bweni ili kuwa na utulivu wa kujisomea. Kwa mtazamo huu, inatulazimu kutumia nguvu ya ziada ili kupata mahali pa watoto kulala shuleni ili kujiimarisha zaidi kimaadili na kitaaluma. Pia ipo changamoto ya watoto kunyanyaswa aidha na wazazi au walezi hata kiasi cha kusababisha hamu ya kujifunza kupotea, na hivyo wanakuwa na msongo wa mawazo na hata wengine kupatwa na magonjwa ya kudumu kwa sababu ya kukosa amani ya moyoni. Pia tunayo changamoto ya bwalo na jiko ambao ujenzi wake tayari umeanza. Tunawaomba watoto msichoke kutuunga mkono, kuhimiza wazazi wetu kuchangia ujenzi huu ili uendelee na kisha hapo baadaye tuweze kupata mahali pazuri kwa ajili ya mlo wa pamoja na mikutano mbalimbali pamoja na bweni. Matarajio. Tunao matarajio kuendeleza shule yetu hadi ngazi ya kiwango cha elimu ya sekondari. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba tushirikiane kuwapongeza vijana wetu wanaohitimu leo kwa tabia nzuri na uwajibikaji kwa kipindi walichokuwa hapa shuleni. Wapongeze zaidi, kwani mategemeo yetu kwao ni makubwa, tukijua wao ndio mfano mzuri wa shule yetu, kwamba wadogo zao watafuata nyayo zao. Wahitimu hoye! Wahitimu safi! Safi! Tumpe Mungu sifa na shukrani. Hongereni sana kwa kufikia siku ya leo, kwa kuhitimu masomo ya shule ya msingi. Ni ngazi nzuri ya ushindi kwa elimu ya awali kwenu.
Kwani mmeweza kuvumilia kwa miaka 7 bila kukata tamaa na bila kupoteza muda wenu au kumezwa na tamaa za ulimwengu. Hongereni kwa kumkamata elimu bila kumwacha. Huu ndio mwanzo wa maisha yenu. Hivyo tunapojiunga na masomo ya sekondari, zingatia mambo matano yafuatayo. Mche Mungu na heshimu kila mtu. Tumia muda wako vizuri. Kila jambo lifanye kwa wakati wake. Tambua nafasi yako. Sali daima na bila kusahau neno asante, samahani, karibu, kama tulivyozoea kwa lugha yetu ya shule kwa kusema thank you, I am sorry and you are welcome. Tunawatakia mafanikio katika masomo yenu ya sekondari baada ya kuhitimu ngazi hii ya elimu ya msingi na katika maisha yenu ya baadaye. Endeleeni kuwa taa na mwanga kwa vijana wengine. Onyesheni kwamba mmepata malezi na elimu bora. Someni kwa bidii mkizingatia maandiko matakatifu, Mithali 4 aya ya 13. Mkamate sana elimu, msimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kushiriki katika kulea na kuandaa vijana hawa ili wawe raia wema, wazalendo na shupavu wa nchi yetu na ulimwengu kwa ujumla. Tunawaomba mkawe mabalozi wazuri wa Holy Childhood popote mtakapoenda. Muwe watii na wasikivu kwa wakubwa na wadogo kama mlivyokuwa hapa shuleni, kwani mafanikio huja pale ambapo kuna utii na usikivu kwa wale wanaowaongoza na kuwalea. Daima zingatia kitabu na kalamu, kwani ndio urithi pekee mliopewa na wazazi wenu. Tunawaasa epukeni tabia ya kuiga mitindo ya kisasa ambayo sio mila na desturi za Tanzania na hasa katika bara letu la Afrika. Fuateni wanayoelekeza walimu shuleni na hata wazazi wenu majumbani ikiwa likizo, kwani huo ndio mwongozo utakaowasaidia kufanikisha na kufikia malengo na ndoto zenu hapo baadaye. Epuka makundi yasiyo na maana, hasa ulevi, uvutaji bangi, madawa ya kulevya, ushoga, usharobaro, wizi na uzuraji. Haya yote hayana tija katika maisha yenu ya baadaye, badala yake ni majuto na ukataji wa tamaa. Swala la malezi halina utu uzima. Uzima utakuwepo endapo mtoto ana maadili yastahilio katika jamii na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ni jukumu la kila mtoto kufuata maelekezo ya wazazi na walezi wapo majumbani na popote pale. Msiyapuuzie maadili mnayopatiwa na wazazi wenu, hata kama hawajasoma kama ninyi, hata kama yamepitwa na wakati, au hata wao walizaliwa wakati wa PO Box na nyinyi mmezaliwa wakati wa .com. Taifa letu linawangoja na linahitaji vijana wacha Mungu, wenye hofu ya Mungu na waadilifu. Tuna imani ya kuwa mmeiva na kukomaa vya kutosha. Sasa tunawatuma mkayaishi mliyojifunza hapa shuleni kwa vitendo na hasa katika masomo yenu ya sekondari. Bila rubani ndege haiwezi kuruka angani yenyewe. Hivyo shukrani za dhati kwa walimu waliotembea na watoto hao kutoka chekechea hadi darasa la 7. Wamefanya kazi nzuri na nzito ya kuwaondoa katika ujinga na kuwawezesha kujua mengi, ikiwemo kujua kusoma na kuandika bila ya kukata tamaa. Kufundisha mtoto hadi kujua kusoma na kuandika na kuweza kufaulu kujiunga na elimu ya sekondari sio kazi ndogo, na hasa ukizingatia kizazi cha sasa hakitaki kuchoka, ni lazima kutumia nguvu ya ziada. Kwa jitihada kubwa za walimu wetu, shule imeendelea kutoa elimu na maadili bora hadi sasa, na hivyo kuwawezesha wanafunzi wanaohitimu masomo hapa shuleni kuweza kumudu masomo ya sekondari popote hapa Tanzania. Mungu awabariki sana kwa moyo wenu wa sadaka. Taasisi yeyote ya elimu, watendaji sio walimu tu, wapo wafanyakazi ambao sio walimu. Wote ninawashukuru kwa niaba ya uongozi wa shirika kwa huduma zenu nzuri ambazo zimewawezesha wanafunzi hawa kusoma kwa utulivu. Mfano, bila chakula wasingeweza kusoma, bila karani au hasibu au mlinzi au dereva na huduma nyingine zote ambazo sijazitaja. Nasema asanteni sana na Mungu awabariki. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninakushukuru kwa kukubali kushiriki nasi siku ya leo na tumefarijika sana. Uwepo wako Umetuongezea matumaini kwamba tuko pamoja katika jitihada za kujenga na kuendeleza taifa letu la Tanzania. Tunawashukuru wote mlioshiriki katika tukio hili la kihistoria katika shule yetu. Tunawaombea baraka za Mwenyezi Mungu katika maisha yenu. Asanteni sana na karibuni tena shule ya msingi ya English Medium ya Holy Childhood. Mungu awabariki watoto wetu wa Kitanzania. Mungu awabariki wazazi walioshiriki katika mpango wa Mungu wa uhai na kulea. Mungu awabariki walimu na walezi wote walioshiriki kuwalea watoto hawa. Mungu ibariki Holy Childhood. Imeandaliwa na Sister Makrina Shine, mwalimu mkuu, shule ya msingi ya English Medium Holy Childhood.
Mkuu wa shule, makofi hayatoshi. Yaani ni ukweli ambao upingiki kabisa. Katika kusoma kwako sister, kweli ungenipa hilo zoezi, hayo maji yangeshaisha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mwalimu mkuu wa shule, waheshimiwa masista waenezi Injili wa Maria, Mheshimiwa mwenyekiti na wajumbe wa kamati ya shule, waheshimiwa viongozi wa serikali, waheshimiwa walimu na wafanyakazi wa shule, wanafunzi wenzetu, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wahitimu darasa la saba tunapenda kutoa shukrani za dhati kwako kwa kukubali kushiriki nasi katika sherehe yetu na kuwa mgeni rasmi. Tunafahamu unayo majukumu mengi ya kibinafsi, lakini umeacha yote na umekubali mwaliko wetu. Kwa niaba ya serikali ya wanafunzi wa shule yetu, tunakushukuru sana na karibu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, wengi kati yetu tulianza masomo hapa shuleni mwaka 2016 tukiwa idadi ya wanafunzi 68. Leo hii tunamshukuru Mungu tunahitimu wote wanafunzi 68. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulijiunga na shule hii tukiwa wadogo sana. Tumelelewa hapa na leo hii tunamshukuru Mungu kumaliza darasa la saba. Tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa masista waenezi Injili wa Maria na walimu kwa taaluma waliotupatia. Wapishi wetu kwa kuboresha afya zetu kwa kipindi chote tuwapo shuleni, madereva kwa kutusafirisha salama tujapo shuleni na turudipo nyumbani, wafanyakazi wengine wote kwa mchango wa shughuli mbalimbali na malezi bora aliyotupatia na mafunzo mbalimbali kwa kiwango cha elimu ya msingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa masomo tunawashukuru masista na walimu wetu kwa moyo wao wa upendo na malezi bora. Walimu hawa wamekuwa wakitusaidia sana kwa kutumia muda wao hasa asubuhi kabla ya ratiba ya masomo kuanza na pia wakati wa mapumziko mchana na siku za Jumamosi kwa mazoezi mbalimbali kitaaluma. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa taaluma darasa la saba, shule imekuwa ikifanya vizuri kuanzia mwaka 2013 hadi mwaka 2021. Wanafunzi wote waliweza kufaulu na kuchaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza. Katika mitihani ya utamilifu MOC, shule yetu imekuwa ikifanya vizuri. Pia mtihani wa dini shule yetu inafanya vizuri. Wanafunzi wote wanafaulu kwa daraja A na B. Tunaomba mjiunge nasi kumshukuru Mungu kwa mafanikio haya na mtuombee matokeo mazuri zaidi katika mtihani wa taifa tuliofanya hivi karibuni, kwani bila Mungu hamna kinachowezekana. Aidha, tumejifunza masomo ya kompyuta na tumefikia hatua ya kufanya kazi mbalimbali kwa kutumia kompyuta. Kishikwambi kwa kufanya mazoezi yetu ya ndani kama mitihani ya ndani sisi wenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunazidi kuwashukuru sana wazazi na walezi wetu kwa ushirikiano wao wa dhati katika swala zima la ada na michango mingineyo. Tunazidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu ili awajalie neema na baraka na awazidishie maradufu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika utunzaji wa mazingira shule yetu haipo nyuma. Tumefanikiwa kuotesha na kutunza miti aina mbalimbali kwa ajili ya kuboresha mazingira kama unavyoona. Hizi ni juhudi zinazofanywa na uongozi wa shule, walimu na sisi wenyewe wanafunzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajifunza masomo kwa nadharia na vitendo. Kwa mfano, kuwa na bustani za mboga, ufugaji na utunzaji wa miti ya matunda kama unavyoiona. Maisha hapa shuleni sio masomo ya darasani tu, kwani tumekuwa na ziara mbalimbali za kimasomo kwa kutembelea hifadhi za taifa kama Ngorongoro, Arusha National Park, ambapo tunajifunza namna ya kutunza na kuhifadhi maliasili. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, shule inakabiliwa na changamoto kadhaa, nazo ni Na uzio, kwani yapo mazingira hatarishi shuleni kwetu pasipo uzio. Bwalo na jiko kwa ajili ya kuandalia maakuli yetu. Tunaahidi kuhimiza wazazi wetu na wote wenye mapenzi mema pamoja na uongozi wa shule miatilie kipaumbele ili wadogo zetu wasile nje kama tulivyofanya sisi. Kuwepo na hostel au bweni, kwani tunatamani kupata muda wa kujisomea masomo ya jioni tukiwa wote kwa pamoja. Tuwapo nyumbani tunakosa muda mwafaka wa kujisomea kutokana na kubanwa na shughuli nyingi za majumbani. Ingawa ni mojawapo ya majukumu yetu kujishughulisha na kazi za nyumbani, lakini tunashauri wanafunzi wapate bweni kuanzia darasa la 6 ili wapate muda wa kujisomea. Hii itawasaidia kuinua taaluma yao na ufaulu mzuri wa shule. Hivyo tunaomba uongozi wa shule wakishirikiana na wazazi na kamati ya shule mlitazame kwa jicho la pekee zaidi na kulipa kipaumbele. Tunawaomba na kuwasihi wazazi wetu kushirikiana na uongozi wa shule katika ulipaji wa ada kwa wakati, kutuepushia usumbufu wa kurudishwa nyumbani, hali inayopelekea kukosa baadhi ya vipindi na mada muhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa mapendekezo kwa uongozi na kamati ya shule itafute ufumbuzi wa changamoto hizo ili kuleta ufanisi wa shughuli za hapa shuleni. Wanafunzi wenzetu mnaobaki, tunawatakia maendeleo mazuri. Mzingatie sheria za shule, utii kwa wakubwa na wadogo, msome kwa bidii, kwani elimu ni ufunguo wa maisha. Kwani hata maandiko matakatifu yanasema, mshike sana elimu, simwache aende zake, maana yeye ni uzima wako. Mithali sura ya 4 aya ya 13. Pia mzingatie kauli mbiu ya shule yetu inayosema, mtoto ni hazina, a child is a treasure. Tunahitimisha kwa kumshukuru Mungu kwa malezi tuliyopata kutoka kwa walezi wetu, yaani masista, walimu na wahudumu wote wa shule hii. Mtuonavyo sisi wanafunzi wote ni kwa juhudi zao, na shukrani za dhati ziwaendee madereva wetu kwa kuzingatia usalama wetu kwa kipindi chote tulichokuwepo hapa shuleni. Tunaahidi kuendelea kuikumbuka na kuithamini shule yetu, kuyaishi kimatendo yale maadili tuliyopewa hapa shuleni. Tunahakikishieni kuwa tutaitangaza shule kimatendo kwa kuishi vizuri, nidhamu njema, maadili mema, pia kwa matokeo mazuri. Tunaombea baraka za Mwenyezi Mungu ili shule yetu izidi kupata mafanikio na kutoa malezi bora kwenu wadogo zetu. Karibuni sana Holy Childhood. Kwa haya machache tunasema kwaherini na asanteni sana. Risala hii imeandaliwa na wanafunzi wa darasa la 7 2022. Mungu abariki watoto wa Tanzania. Mungu abariki watoto wa Afrika. Mungu abariki wazazi na walezi wetu. Mungu ibariki Holy Childhood.